Yaa Salaam TV.
Wa'adani haqa, je, mmepata aliyokuahidini Mungu ya adhabu? Anazuka Saidna Umar, kwa sababu mwanzo wa Uislamu hapo bado inatakiwa kulelewa mambo na misingi. Ya Rab, ya Rasulullah, mbona unawaita hawa wanakuisikia? Jazahullah khair Saidna Umar, kama kwamba kawaulizia hawa jamaa zetu. Mtume anasema wanatusikia na wanatusikia kuliko nyinyi mnavyonisikia mimi, lakini hawawezi kujibu, lakini wanatusikia. Kwa hivyo suala la kwamba mtu kishakufa si kadha, tawasuli inajuzu kwa waliokuwa hai, hizi ni chochoro za kukimbia masala. Karne sita za mwanzo za Uislamu hakuna aliyokuja akasema kufa na kutokufa, wote wamesema tawasuli inafaa. Ushahidi uko wapi? Suala zuri. Unaposema karne sita za mwanzo walikuwa wanajuzisha, si tutoeni ushahidi jamani kwamba mtume kafanyiwa tawasuli baada ya kufa? Au hatutaki ushahidi huo? Tunautaka? Tutizame ushahidi ufuatao. Kuna hadithi ameizungumza Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari. Hadithi sahih, usipate tabu. Hadithi ni sahih, wamesahihisha watu wa hadithi akiwemo mwenyewe Ibn Hajar al-Hafidh Amir al-Mu'minin fi al-hadith. Anasema nini? Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Malikud Dar. Malikud Dar huyu alikuwa ni mshika hazina zama za Saidna Umar bin al-Khattab, Khazinu Umar alikuwa. Anasimulia hivi, anasema tulifikiwa na matatizo ya ukame pale Madina, watu wakataharuki, hawajui cha kufanya. Akazuka mtu, si imekuja riwaya, akazuka mtu akaenda mbele ya kaburi la mtume moja kwa moja, akasema haya yafuatayo: ya Rasulullah. Nini hicho? Ha? Istighatha. Khalas, darasa imefahamika. Ukiona nidaa manake istighatha. Ya Rasulullah, anamkhatibu mtume, istasqi li ummatika, waombee umma wako. Tawassul. Kisha kufa mtume hajafa? Kisha kufa? Bado sio dalili hapo, dalili iko mbele. Fa innahum qad halaku, kwani wao wameshaangamia. Basi akaondoka yule mtu. Alipoondoka akalala, akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nenda kwa Umar kesho, kamwambie kwamba dua imepokewa na mtanyeshewa na mvua. Mpe salamu na dua imepokewa na mtanyeshewa na nini? Mvua. Yule bwana akaenda kwa Saidna Umar, ni khalifa wakati huo. Ya Umar, limezuka moja mbili tatu, na mtume kanituma nje kwako, na mimi nilimwambia kadhaa. Fabaka Umar, riwaya inasema Saidna Umar akalia. Hebu niambieni, alilia kwamba huyu sahaba au huyu mtu kafanya shirki? Hebu hivyo. Na kwa Saidna Umar hajampiga mikwaju bado huyo, ati shamkata kichwa zamani. Kalia Saidna Umar kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kamkumbuka yule sahibi yake usingizini barzakh, kwamba kampe salamu Umar. Analia Saidna Umar kwamba leo mtume wa Mwenyezi Mungu ananikumbuka mimi niliyokuwa nikimhami hapa duniani. Hadithi sahihi. Saidna Umar kakubali ifanyike tawassuli hakadha. Kwani yeye peke yake jamani? Walikwenda safari nyingine, kuna ukame, wakamwendea Bibi Aisha radhiallahu anha. Hadithi vile vile sahihi. Bibi Aisha akamwambia, ile kaburi la mtume mmeliona lile kule juu, ondoweni uzio wote ule, liacheni kaburi na mbingu ziwe zinajuana moja kwa moja, mwangaza unapita.
Acheni, muombeni Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa sawa, na mambo yakawa sawa. Nini kama sio tawasuli baada ya mtume kufa? Wazifute hizi hadithi kwenye vitabu vya hadithi, hatusizione, lakini zipo na wanavyoona amezielezea. Lakini kwani hizo tu? Yule mpokezi wa hadithi ya kipofu tunamkumbuka kule, eh? Tunamkumbuka eh? Ha, yule kafanya mambo yule ambaye ni Uthman ibn man Hunayf. Uthman ibn Hunayfi amepokea hadithi ile ya kipofu. Alipopokea hadithi ile, siku moja anasema hivi, nilikutana na bwana mmoja alikuwa na shida na Saidina Uthman ibn Affan, na hadithi sahihi hii ninayokuambia sasa hivi ni sahihi, wala usipate tabu. Imepokelewa na Tabarani wal Hakim wa ghairihim, na Taqiyuddin Subki kaifanyia bahthi hadithi akasema ni sahihi, na kama utatoa daraja sahihi itakuwa hasan, lakini haingii katika dhaifu abadan. Anasema nilimkuta bwana mmoja anakuwa na huzuni kubwa, nikamuuliza una nini? Anasema bwana, na shida na khalifa wa waumini Saidina Uthman bin Affan, lakini kila nikimfuata hanipi nafasi kunisikiliza na haja zangu. Huyo Uthman bin Hunayf akamwambia njoo nikupe njia mimi. Akamwambia nipe. Akamwambia nenda katawadhe, sali rakaa mbili, kisha sema maneno haya yafuatayo. Akamwambia sema hivi, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nini hiyo? Tawassul, eh? Nabii rahma. Ya Muhammad inni, nini hiyo? Istighatha. Ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbika, ila akhir alhadith. Anasema yule bwana alipomaliza kuomba dua hii, siku ya pili akaelekea zake kwenye kasri la Saidina Uthman Ikulu. Kufika mlangoni tu ule mlinzi akamwambia njoo njoo njoo, una nini wewe? Akamwambia nina shida na Uthman bin Affan ambaye akamwambia twenzetu. Akampeleka mpaka kwa Saidina Uthman. Saidina Uthman akamkalisha kwenye kiti chake anachokaa, sofa lile. Unasemaje bwana? Akamwambia haja yangu 1, 2, 3, 4. Yule kishasahau kwamba kafanya tawassul, eh? Yeye kaona mambo yamekuwa mazuri tu, eh? Basi Saidina Uthman akamkidhia haja zake. Kumaliza akamwambia kwa nini unakaa na haja kama hizo siku zote? Ukiwa na haja zako njoo, usikae kimya. Akamwambia sawa ya Amira Mu'minin, nakushukuru. Huyu akatoka zake. Akakutana na yule sahibu mujarrabati Saidina Uthman ibn Hunayf. Akamwambia vipi? Akamwambia asante sana bwana, kama si wewe kuzungumza na Amiri al-Mu'minin nisingekubaliwa mimi haja zangu. Yeye dhanna zake kwamba Uthman ibn Hunayf ni sahaba, kakutana na Saidina Uthman bin Affan, akamwambia bwana, kuna fulani ana haja, si ndio? Kwa hivyo nimekubaliwa mimi kukutana na Saidina Uthman kwa sababu ya yake yule, anamshukuru. Uthman ibn Hunayf anamwambia sijakutana naye mie bwana, wala sijazungumza naye kuhusu wewe. Akaambia sasa ilikuwaje leo nimekwenda mambo yamekuwa shwari, mambo mazuri, na kanifungulia milango, kama nina haja zangu nyingine niende. Akamwambia sikiliza, nilishuhudia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mimi mwenyewe kwamba alikuja kipofu mbele yake, alikuwa anataka kadha kadha, Mtume akamfahamisha dua hii. Yule kipofu alipoiomba pale pale macho yake yakanini, akawa anaona. Kwa hivyo na mimi nimekupa ile dua ya yule kipofu. Nani aliyotumia? Aliyotumia ni sahaba, katumia wakati Mtume uko hai, kisha kufa. Tabani kisha kufa. Je, mushrik? Sasa leo tunapoambiwa tuwafuate salaf, tunapoambiwa tuwafuate masahaba, huyu sahaba mpokezi wa hadithi kapokea kadhia, kaifanyia kazi baada ya Mtume kuondoka, bado hawaitaki, na hadithi sahihi. Ipeleke basi hasan. Huitaki bado hasan, unataka dhaifu. Jumhuri ya wanavyuoni ya Ahli Sunna wal Jamaa, hadithi dhaifu iliyokuwa sio dhaifu yenye nakara wanaikubali katika fadhail a'mal. Lau faradhna kama hadithi hii dhaifu, lau faradhna Basi hadithi ikiwa sio munkar wala maudhu, udhaifu wake wa kawaida tu, munqati', mu'dallu, sijui mursal, wanavyuoni wa hadithi na wanavyuoni ahli sunna wanaikubali katika fadhail amali. Ha, basi vipi tena kuna ugomvi jambo kama hili? Utakuta hapa sasa yaliyobakia ni watu kubakia na misimamo, hawataki kuufahamu ukweli ulivyo. Imamu Subki kaja kusema maneno, ndo namalizia mazungumzo yangu. Sheikh Samir utansameh, mmeninyima huko mwanzo muda wangu, lakini nahisi bora na mimi nifanye ubabe.
Muda ni wetu.
Na tawasuli hizi dua zote nilizoomba haikuwa tawasul kupewa muda bado mbele. Imamu Subki kasema hivi katika kumjibu Ibn Taymiyyah na wengine, anasema inajuzu kufanyiwa tawassuli Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumbwa, kabla ya kupewa utume, baada ya kupewa utume yuko hai, baada ya kuwepo barzakhi, siku ya kiyama, bali mpaka peponi. Aliyosema maneno nani? Tajuddin Taqiyuddin As-Subki. Mnamjua Taqiyuddin As-Subki? Biikhtisar, mwanawe Tajuddin As-Subki anasema babangu alifikia daraja ya mujtahidun mutlaq. Unajua maana mujtahidun mutlaq? Manake yeye na Imam Ahmad na Imam Malik na Imam Shafi'i wote sawa sawa kimanzila, ambapo Ibn Taymiyyah hakufikia kamwe daraja hiyo. Sikwambia waliokuja baadaye. Anasema yule mtoto kusema babangu kafikia daraja hii, na si anasema kwa sababu ni babake, kwamba ni ushahidi wa wanavyuoni waliokuwa zama zake. Lakini anasema alikubali kubakia chini ya madhhabu Shafi'i kwa sababu kayaona aliyosema Imam Shafi'i ni sawabu. Kwa hivyo mpaka kafa kwake Taqiyuddin yeye ni Shafi'i al-madhhab, lakini alifikia daraja gani? Mujtahidun. Huyu ndo aliokuja akatunga kitabu chake ambacho maarufu sana, anasema Shifaul Asqam, ponyo la maradhi. Ndio hao wenye maradhi wanataka wasome kitabu kama hiki. Anasema kabla ya kuumbwa mtume inafaa kufanywa tawassul, baada ya kuumbwa, kabla ya kupewa utume, baada ya utume, baada ya kufa, na hata siku ya kiyama, na hata peponi. Hebu sisi tuchukue aina tatu tu tuzione. Kabla ya kuumbwa mtume inafaa tawassul, kwani amekuwa hayo? Ati jamani, imekuja katika Qur'ani aya inasema fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Amepokea Imam al-Baihaqi katika Dalailul Khairat, amepokea Imam Al-Hakim na akasema sahih. Yeye mwenyewe Taqiyuddin As-Subki katika kitabu chake akasema hadithi hii ni hasan. Ipi? Kwamba Nabii Adam alayhi salam alipokwisha fanya makosa yale aliyofanya, akatawassali kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazungumza biikhtisar. Mwenyezi Mungu akamwambia, nani aliyokujulisha jina hilo? Akamwambia, ya Rabbi, uliponiumba nikaangalia kwenye arshi yako nikakuta umeandika la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nikajua haiwezekani kama kuna jina likakaa pamoja na wewe isipokuwa ndio jina tukufu. Mwenyezi Mungu akamwambia, umepatia, na yoyote mwenye kutumia jina hilo katika maombi yake atafanikiwa na atapewa. Hadithi hiyo wanavyuoni wengine wamesema sahihi, wengine wamesema hasan, wako waliosema dhaifu. Narudi kule kule dhaifu kwenye fadhail amali, sasa tunafanya nini? Nazitumia, hakuna mushkila. Addu'a ni katika fadhail amali na kutawasal katika fadhail amali, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kabla ya mtume kupewa utume, nani aliyofanya tawassul? Mayahudi. Na Mwenyezi Mungu kawakiria ndani ya Qur'ani, hajawapinga kwa tendo lao la tawassul, kawapinga kwa kumkataa Nabii Muhammad baada ya kuletwa utume. Mwenyezi Mungu anasema nini? Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl madha yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma Jaahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala alkafirin. Bani Nadhir na Quraidha, Bani Quraidha walikuwa wanapopambana na wale wasiokuwa wao katika Mayahudi, wanatawassal kwa nabii al-umma, an-nabii al-ummi, kwa sababu alitajwa ndani ya vitabu vyao, kwa maana kuja mtume wa mwisho mtukufu zaidi. Wakawa wakitaka kupigana mwanzo pale, ya Rabbi, ndio riwaya zimekuja, walikuwa wanasema maneno haya, Allahumma inna nastansiruka bihaqqi an-nabii al-ummi. Walikuwa wakisema maneno haya, ewe Mola, tunakuomba ushindi kwa haki ya mtume aliyokuwa hajui kuandika wala kusoma, atakaye kuja hajaja bado. Basi wakisha kusoma dua hiyo wanashinda. Hakadha walikuwa wakitawassali na mtume kabla mtume hajapewa utume. Haya maneno utayapata wapi ndugu yangu? Rudi katika tafsiri ya Qur'ani, katika aya hii ambayo tumesoma katika sehemu mbalimbali. Rudi katika tafsiri ya An-Naisaburi, tafsiri ya Al-Kashafu, tafsiri ya Al-Khazin, tafsiri ya Ruhul Maani Al-Alusi na nyinginezo. Hawa mufassirina wote dhullal, hawa wote fi nari jahannam, kwa sababu wamepokea mambo haya. Haiwezekani. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kabla ya mtume kuja duniani. Ama baada ya mtume kuja duniani tumezisoma zile hadithi, ziko wazi. Tayeb, baada ya mtume kuondoka, sisi tushasema hakuna tofauti baina mtume kwa hai na kunini kuondoka. Si kwa kiyama, naam, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Kinachokuja mbele ewe Muhammad kwako ni kikubwa zaidi kuliko cha mwanzo. Kipi cha mbele? Hakuna mauqifu itakayokuwa nzito, hakuna hali itakayokuwa kubwa dunia katika maisha yetu hapa duniani na akhira kama hali itakayokuwa yaumul mahshar, siku ya watu watakapofufuliwa. Sote tumefufuliwa, tupo katika hali ambayo tunasubiri amri ya Mwenyezi Mungu, siku ambayo Qur'ani inasema la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Hakuna mbabe, hakuna mfalme, hakuna mcha Mungu, hakuna sijui tajiri, hakuna. Ikifikia hali maalumu, binadamu sisi tutakuwa tushachoka, tutaanza kuendea mtume mmoja mmoja. Hadithi sahihi, mtume anasema ataendewa Nabii Adam awaombee watu, hisabu ianze, atakataa. Ataambiwa Nabii Nuh atakataa, ataambiwa Nabii Ibn Ibrahim atakataa, ataambiwa Nabii fulani atakataa, mwisho anaendewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiendewa mtume tu anasema ana laha, ana hii leo siku yangu. Atatoka mtume mbele ya Mola wake, atasujudu sijida anayojua subhanahu wa ta'ala, kipindi chake, muda wake, atasema nini mtume wake. Kisha ataambiwa rfa tushaffa, inua kichwa chako, ishfa tushaffa. Sasa hivi omba, ombea watu unaowataka na maombi yako yatakubaliwa. Hakuna tawassuli kubwa kama hii. Hii ni tawassuli yaqinan. Ukituambia uhai, si uhai wa duniani, hali yake pekee iko huko. Na ukikubali kufanyiwa Mwenyezi Mungu mbele yake hali hii, wakati kumbe ni shirki, ina maana Mungu anakubali kufanyiwa shirki siku ya Kiyama. Yaani sote tumwache Mwenyezi Mungu kumwelekea, aelekewe Mtume Muhammad. Hivi kweli tutakuwa tuna adabu sie? Tuambizane kweli jamani. Sote tuko mbele ya Mwenyezi Mungu wadhalilifu, kisha tumwelekee Nabii Muhammad, tuache kumwelekea nani? Mwenyezi Mungu. Lakini mtume anatufundisha manzila, anatufundisha daraja kwamba yeye si sisi, yeye ana manzila yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Falaha anta fatasjud wa tunada irfa ishfa tushaffa. Hii ndio hali ambayo wanavyuoni wanaizungumza siku ya Kiyama itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndani ya shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna zile shafaa nyingine, shafaati li ahli kabairi min ummati na nyinginezo, hizo nyingine hizo. Kisha kuna shafaa ya mtume wa watu wa peponi. Umewekwa daraja namba 5, unatakiwa kwenda daraja namba 50, mtume anakutoa pale anakupeleka namba 50. Usitake uone, useme shirki. Zote zini katika shafaa.
Ni katika tawassul. Kwani shafaa ni kitu gani? Ni tawassul. Ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe shafaa ya mtume, kwamba unamfanya mtume awe ni wasila wako siku ya Kiyama, na imekuwa kwa nasi ya hadithi ya mtume kwamba manzila ya mtume siku ya Kiyama peponi inaitwa wasila. Katika ile hadithi ya mwenye kusikia nidaa, sio? Faqala mithlu ma qala almuadhdhin, aseme nini? Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila. Mwenye kusema maneno kama hayo, wabaathu maqama mahmuda mpaka mwisho, basi anasema halat lahu shafaati yaum alqiyama. Basi imekuwa mpaka kumwombea mtume wasila, Mungu atatupa sisi fursa ya kuombewa na mtume siku ya Kiyama. Na wasila kwa maana hii hapa ya hadithi hii ni manzila min manazili Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaum alqiyama. Yako mengi kwa kweli ya kuzungumza, lakini acha niishie hapo. Acha niishie hapo. Laalla kama kutakuwa na fursa masuala naweza nikajibu yale yatakayojibika, na kama kutakuwa tumetosheka kwa haya tuliyozungumza, basi natarajia kwamba nitakuwa nimefahamika vizuri na nitakuwa nimewasilisha mada kwa namna ambayo imekusudiwa na kakaangu Sheikh Samir Siddiqi, na haikuwa kunipangia mada hii, bila shaka atakuwa akakusudia jambo, kaona jambo. Ikiwa nimepatia basi ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna kukosea basi ni binadamu, kama kuna kuteleza maneno. Nakiri kwamba yako mengi ya kuzungumzwa, ziko dalili nyingi. Tabuti ya watu wa Musa kule, mambo yake, habari zake, lile tabuti na tawasuli tupo ndani yake. Kuna hadithi ya Mtume aliyomwombea mama yake Saidina Ali bihaqi wa haqi al-anbiya, anazikwa wakati huo, akamwambia ya Rabbi bihaqi wa haqi al-anbiya ighfir hadhi ummi wa ummi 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 baada ummi, msamehe huyu mama wa baada mama yangu kwa haki yangu na haki ya mitume waliopita nyuma. Hadithi ziko nyingi, kama tutaanza kuzungumza zile dalili moja baada ya nyingine ni kitabu kizima itabidi tukifungue, lakini itoshe kwa wale ambao wanataka kuifahamu haki. Mwisho wa habari kwamba usimpinge sana anaopinga ikiwa kakaa kielimu, mwambie bakia na msimamo wako, usimtukane, usimrembee, usimshirikishe. Akianza kukunyeshea vidole vibaya, tafuta silaha mrembee na wewe. Na silaha zetu ni dalili. Sisi hatutumii nguvu, hatutumii matusi. Silaha zetu ni nini? Qur'ani na Sunna na fi'li sahaba na fi'li salafil umma. Hizi ndio silaha zetu. Kuna akwali za wanavyuoni sikuzizungumza, namalizia kwa hii moja. Imam Malik bin Anas alikwenda Al-Mansuri, yule mmoja yule katika wafalme, jina lake nimemsahau, wa zama zake, akamwambia Imam Malik, ya Malik, nikienda mbele ya kaburi la mtume nifanye nini? Si ndio? Si nielekee kibla? Maana ukielekea kibla mtume unampa mgongo. Biikhtisari akamwambia nini? Akamwambia ukienda kwenye kaburi la mtume muelekee mtume, kwa sababu yeye ndio muombezi wako na ndio wasila wako fi dunia wal akhirah. Imam Malik anamuongoza nani? Kiongozi wa nchi. Kisha anakuja kutuambia hakuna mwanachuoni aliyofanya tawasuli. Wanavyuoni gani hawa? Tukiingia kwenye vitabu vyao vilivyotungwa karne nyuma zilizopita, mtazikuta tawasuli za aina kwa aina kwa madhahibu al-arba zote. Mwanavyuoni madhhabu al-Hanafi, madhhabu al-Maliki, madhhabu Shafi'i, madhhabu Ahmad bin Hanbal, wote takriban waliotangulia kabla miaka sita, karne sita, na waliokuja baada yake. Waliokuja kupinga ni yeye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wachache waliokuja kumfuata waliokuja baadaye. Lakini Uislamu mzima wa Ahli Sunna wal Jamaa, at-tawassul jaiz bal marghubun fihi wa sunna. Naishia hapo. Sheikh Samir yupo kakangu, kama nitakuwa nimekosea nataka kuongeza anaweza akajaliza. Kaka yetu mwingine Sheikh Said Al-Hasan kutoka Mambrui Malindi, Gongoni, naye yupo. Bila shaka wao wana mengi, wametuzidi, wametutangulia hata kuzaliwa. Itoshe kutanguliwa kuzaliwa ukawa unajua mengi kuliko aliokuja baadaye, mbali ya kwamba mmetangulia kusoma na mkapata mabwana wakubwa. Kwa hivyo nakushukuruni kwa utulivu na usikivu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhtisar fupi kabisa ni kwamba tawassul na istighatha ni kitu kimoja biikhtisar.
Na kwamba tawassul inasihi, iwe sawa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, iwe kwa sifa za Mwenyezi Mungu, iwe kwa amali njema zako, iwe kwa jaha ya mtu ambaye ni mwema. Kwa sababu mnafanya tawassul kwa jaha ya mtu, manake yule mtu ana amali njema kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unatanguliza nafasi yake na amali zake kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu akubalie. Inajuzu kufanya tawassuli kwa amali zako na amali za mtu. Inajuzu kufanya tawassuli kwa yule mtu aliyokuwa mcha Mungu aliyokuwa hai au hata baada ya kunini kufariki. Haya ndiyo waliosema wanavyoni Ahli Sunna wal Jamaa waliokuwa wengi kabisa wasiokuwa na idadi. Naam, tawassuli ya kumshirikisha Mungu kwa kuabudu sanamu, kuabudu mizimu, kuabudu nyoka, kuabudu sijui kitu gani haifai, na hilo ni katika shirki, ni katika haram, na kisheria haiitwi tawassuli. Kisheria inaitwa kumwabudu asiyokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabakia masala mamoja tu, Sheikh Samir. Ahlu Badri, Albadiri. Albadiri jamani, ina mambo mawili. Nazungumza dakika moja tu. Albadiri asili yake ni kutawassal kwa watu wa Badri, wale masahaba, nao ni waja wema, inasihi 100%. Ukataja majina yao, ukataja sifa zao, ukawatanguliza katika dua zao. Hii inaitwa Ahl Badr. Ama Albadiri inaofanywa vichochoroni ya kuingizwa ushirikina ndani yake, hili litakuwa na hukumu ya ushirikina kwa kadiri ya ushirikina ukifanyika ndani yake. Kwa hivyo ukiambiwa Albadiri inafaa, tunazungumza hizi visomo vyetu hivi. Watu wakienda sehemu wakasoma kisomo Albadiri, hii inasihi. Kwa hivyo usije ukachanganya, ukimwona mwanachuo unasema Albadiri haifai kwa sababu ndani kuna ndimu, sijui kuna nini. Achana na mambo hayo. Soma kisomo kilichokuwa kisafi, kilichokuwa kizuri, kilichokuwa hakina shaka. Tawassal kwa waja waliokuwa wema, na Mwenyezi Mungu haja zako anafanya nini? Anazikubali. Wallahu a'lam bisawab.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Asante sana Sheikh Samir Zulfikar, umetendea haki mada. Nilikuwa na wasiwasi sana na huu muda kwamba muda wote tumeumaliza, sijui kama somo hii mada ataitendea haki, lakini na yeye amekwenda na makamu kwamba bwana, kweli muda ni mdogo, saa ya swala hii imefika, lakini ipo swala tuweza swali hata saa 8, bado tuko ndani ya wakati, kuliko kuikata ile faida ambayo angetupa ili tu tuswali saa 7 kamili. Yeye akaonelea kwamba hakufikia malengo yake inavyoonyesha, bado kuna vitu hakuvisema, lakini alhamdulillah kwa kiasi hiki ametufidisha vya kutosha. Na Sheikh, mimi nikushukuru tu pale ambapo umeona kwamba sasa ni saa 7 na nimeambiwa ni mpaka saa 7, alafu ukaona kwamba siwezi kuwanyima hiki nilicho nacho eti tu kwa sababu nawania saa 7. Hilo kwanza umefanya jambo zuri kwa sababu wakati wa swala upo utaswali tu, kwani utakimbilia nini bwana? Utaswali na mengine yataendelea, muda tunao alhamdulillah. Na yeye ndo ambaye angeona kwamba mimi nina mada nyingine baadaye, sasa narefusha muda tena wakati mimi nina mada nyingine, nitakosa muda wa kupumzika. Hakuliona hilo. Kwa shekhe, mimi naona dhana yangu ilikuwa ni sahihi kwamba wewe ndio ufae kwa mada hii, na alhamdulillah tumeipata.
La ilaha
Kwa ndugu zangu Waislamu, maneno ni haya yaliyokwisha semwa kuhusiana na tawassul. Usiambiwe tu kila kitu shirki wewe ukabeba tu. Ukitatizwa fasalu ahla dhikri, waulize wajuao, na sio kila ajuae ni wa kuulizwa. Wajuao wa kuulizwa wapo, ndo kama hawa. Angalia kwamba wamuuliza nani. Sio umeona maneno kwenye video, kwenye TV, umeona maneno, umesikia maneno kwenye redio, mbio wenda tafuta shehe tena huko mwingine ambaye wala pengine ni hao hao wasemao redioni na kwenye TV, eti ndio wenda uliza. Sio kila anayesema kwenye redio yuko sahihi, kwa sababu ile redio au TV haichuji.
Kwamba maneno haya sio sahihi, haya ikayakataa. Atakayesema yoyote yaingia. Kwa sasa tusione tu kwamba kwa sababu watu kwenye redio bwana, kwenye TV bwana, za kimataifa zinaonekana dunia nzima, watu wasema bwana, takuja kuwa bwana. Maneno ni haya jamani, sikuwa na mimi na mada yangu bure. Tuishie hapo inshallah. Kama kawaida tutaswali ya dhuhuri hapa, na baada ya swala inshallah kitaendelea kitakachoendelea. Nafikiri matumbo yanaeleza, sijui huko jamaa wakoje saa hizi. Na baada ya hapo saa baada ya asri inshallah tutakuwa na muhadhara mwingine, na mwasilishaji ni huyu huyu somo yangu Sheikh Samir Dhulfikar kutoka Zanzibar, Maad Junaid, na mada yenyewe itakuwa ni taadudu zaujati. Tukisema taadudu zaujati, maana yake ni kuoa wake wengi, maana yake atakuwa anazungumzia suala la ruhusa ya kuoa wake zaidi ya mmoja. Inshallah huo ndio mhadhara wetu wa leo, na usiku tutakuwa na istiradhi kutoka kwa wanafunzi wa makao makuu ya Shamsul Maarif Islamia, wake kwa waume. Tunaombwa tufike kwa wakati ili shughuli ianze kwa wakati, tuweze kumaliza mapema kidogo, tujiandae kwa ajili ya kesho, ambapo muda kama huu saa 5 tutakuwa na muhadhara pia hapa inshallah. Mwenyezi Mungu kama atamfikisha salama Sheikh Muharram Mziwanda atakuwa na muhadhara wa naltafit ila as-salaf wal khalaf, kwamba katika mambo yetu hukumu za mambo tuwatazame khalaf na salaf, wamesemaje, wamekwendaje. Usi jioni itakuwa zafa baada ya isha inshallah itakuwa ni istiradhi nyingine kutoka vijana wa Matawini na kaka yangu hapa shekhe yetu Sheikh Said Ali Hassan. Kuna kitu kidogo anataka kutufidisha inshallah. Kabla sijampa maiki nitoe tu tangazo kwamba hapa tumekutana sote tunajua kwamba ni kwa juhudi alizozifanya Sheikh Muhammad Abi Bakri Al-Burhani, Mwenyezi Mungu juhudi alizomwafikisha akazifanya, ndio leo tuko katika mawanja haya. Hapa palikuwa ni pori, lakini yeye ndo aliyetuongoza akatusimamia, akakianzisha chombo hiki, tukamuunga mkono mpaka leo tuko hapa. Kwa hivyo tarehe yake ambayo ameiandika Sheikh Said Ali Hassan, kitabu kile cha tarehe kinapatikana na inshallah kinauzwa kwa bei ya shilingi 12,000. Ipo pia tarehe ya Sheikh Muhammad bin Ayub ambayo pia ameiandaa yeye, ameikusanya na bei yake nadhani itakuwa ni hiyo hiyo ya shilingi 12,000. Kwa hiyo inshallah tuchukue kitabu hicho, nuskha ni chache sana, kabla hazijesha tuzichukue. Kama tutakosa tarehe hii sitakuja kuipata wapi tena, na sijui kama shekhe atakuja kuchapisha vingine tena hivyo vitabu, tategemea kama Mwenyezi Mungu atamwafikisha. Je, kama hakuwafikishwa utakuja kuitafuta tarehe ya Sheikh Muhammad Bakari ambayo imeuzwa yauzwa leo hapa, wenda ukaisafirishia uisafirie ukatoka Mombasa huko. Kwa inshallah tujitahidi tuipate. Karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
الحمد لله على هذه النعمة، والصلاة والسلام على سيد الأمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له في كل مهمة، أما بعد. Mimi nimeona mbele ya wakubwa nisimame ili nipate kuwaona wote na nipate kuonekana ni wote. Sikupenda sana maneno kuyatia mashairi kwa sababu ni kivutio, na ndugu yangu hapa Ustadh Samir Dhulfiqar ambaye katika zama zetu ni katika watendaji wakubwa sana. Sote tumekuja katika dhiafa ya ndugu yetu ambaye na yeye Mungu amekasiri kubwa katika uboreshaji na ufanyaji, na haya yote ni Samir Dhulfiqar alipokuwa akizungumza, kuna maneno yalikuwa yakinijilia. Mshairi mmoja ya Kiarabu asema, idha kunta fi hajatin mursila fa arsil hakiman wala tusihi wa in babu amrin alayka altawa fashawir labiban wala ta'sihi. Maneno tamu sana. Na kaida maneno kama ilivyoashiria yakitiwa mashairi ya Kiarabu huwa ni tamu sana, na wanaozuoni wengi wamelipeleleza hili na wakaongeza na utamu fulani. Saa nyingine yale mashairi hutiwa na Kiswahili ili watu wazidi kuathirika zaidi. Zanzibar kwa Sheikh Samir kulikuwa na bwana mmoja katika masharifu, Said Abul Hasan Jamalul Lail, ilikuwa na mwanafunzi wake aitwa Khamisi. Sasa siku moja kidogo akamfanyia joksi, na alikuwa lengo ni kuvuta watu na watu wakavutika. Akamwambia, ya Khamisi ya mahoka, la taqul inni kachoka. Umeona mambo hayo, mshaanza ninyi kuvutika. Amwambia, ya Khamisi ya mahoka, la taqul inni kachoka, kullama ad'uka hinan qila li hako katoka, anta majnunun sarihun aqluka al-yawm imeruka. Vitu namna hii huvutia, vitu namna hii hupendeza. Ule mmoja naye akaona, mbona huyu amefurahisha Waswahili tu, ngoja na mimi. Akasema, ayadha alhubbu la tahzan fa inna alhubba infection fala tujdi aqaqirun wala yashfika injection فبعض الناس إن هجروا يظل ويبقى connection وبعض الناس إن هجروا فلا حزن ولا tension. Hii Kiswahili tu, ngoja na mimi ya Kiingereza ili yapendeza zaidi na yavutie zaidi. Sasa shairi asema, idha kunta fi hajatin mursila, ikiwa una dharura wataka kumtuma mtu, fa arsil hakiman, mtume mtu mwenye busara, wala tusihi, wala usimusie fanya hivi usifanye hivi. Ile busara alionayo atayafanya mambo sawa sawa kabisa. Hii shairi ndio imefanana na hii hali tulionayo. Maulana Sheikh Samir ilipokuwa ana haja kufanya muhadhara, amemtuma somo yake Sheikh Samir, na mwaona mada namna alivyoitendea haki na namna alivyoifikisha kwa uzuri. Sisi tumekaa, tulikuwa tukiokota faida kutoka katika maneno yake. Tumekaa, ilikuwa tukipata mambo ya kusaidia ya kuongezea foundation yetu katika hali kama hizi, kwa sababu hizi ni hali sisi tumepambana nazo sana, masala haya, matatizo haya. Ila tu ndugu zangu, nawahusia kitu kimoja, hasa walimu. Kitu kimoja ambacho kwamba kimimi kilinisaidia tulipokuwa Kenya tukipambana na masala haya, na Mungu akatupa ushindi katika mapambano. Kuna mwandishi mmoja wa Masri ameandika kitabu kwa jina Raf'ul Manara fi takhrij ahadithi tawassuli wa ziyara. Kitabu hiki ndugu zangu walimu hasa, na wahusia mkitafute. Haya aliyozungumza hapa Daia ila Allah ndugu yetu Sheikh Samir Dhulfiqari, yote utayapata kwa shawahid, na kama ni ahadith amezifanyia takhrij. Kama kuna matatizo wasema hivi. Siku moja sisi mahala fulani kule Kenya tulikwenda kupambana, tulipoingia sasa na takharijul ahadith walikimbia mmoja mmoja wakatoka wote, sababu wao kwambia tarika hawajui hadithi. Tukapambana nao sasa mpaka kwa hadithi, walitoka mmoja mmoja msikitini, hao wakenda zao, hawakuweza mapambano. Kwa hiyo ningeliwahusia ndugu zangu walimu, haya masala ya tawassul wanawazuoni wameandika wengi, wa upande huu wameandika, wa upande huu wameandika, wa kwetu ambao kwamba huja tumezisikia, lakini katika vitabu vingi mimi nilivyosoma katika qadhiyatu tawassuli hii Raf'ul Manara fi takhrij ahadith at-tawassul wa ziyara iliyoandikwa ni Mahmud Said Mamduh. Ni dharura waalimu sisi katika mapambano kwa mada hii kushindana na yoyote, tukiwa tutakuwa na kitabu kama hicho, nawaambia hakuna atakao kutushinda. Kwa hiyo mada imefikishwa kwa uzuri sana, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na kariri ndugu yetu Samiri Dhulfiqar, Ambaye ndio mudiri wa Mahad al-Junaid al-Islami iliyoko Zanzibar, ambayo sasa kazi yake ndani ya Zanzibar ni kubwa, lazima tupige saluti namna hii. Ni kazi kubwa sana ambayo aifanya ndani ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu mbarikie, na vile vile mbarikie mudiri wetu kwa kujua kwamba ndugu yake somo yake aweza kulifanya hili, akamwalika akalifanya. Alhamdulillah, Mungu awabarikie wote na atubakishie tuzidi kunufaika na wao. Ila mimi kilichonizidisha furaha hii mihadhara, nashukuru Sheikh Muhammad ibn Abubakar al-Burhani ambaye ni mwalimu wangu mimi, ni mzee wangu, na alikuwa akinipenda mapenzi makubwa sana, na Mungu ameniwafikia nimeandika tarehe yake kwa ufupi, sio kwamba ile ndio tarehe yake yote, ni tarehe nimeandika kwa ufupi. Wa ila Sheikh Muhammad ibn Abubakar ataka ajza, ataka mujalladat kuandikwa tarehe yake na kuandikwa kazi yake. Lakini moja ambalo kwamba najivunia kwake, hii fikra muhadhara niliompa ni mimi na akanikubalia. Fikra mihadhara mimi ndio nilizungumza na shekhe, nikamuomba shekhe, sisi kule Mamburui ilikuwa watu ziara, ufanye ziara, hakuna chochote, watu huja wakizunguka, kwa nini hatufanyi mihadhara? Mamburui kukaanzishwa mihadhara kwa fikra zetu, na shekhe nikamuomba kama kijana chake, kama mwanafunzi wake, akanikubalia katika fikra hii ya kuanzishwa hii mihadhara. Kwa hiyo adallu ala alkhairi kafailihi, hii ni fikra na ni katika kujivuna kwangu na almarhum Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar, na sasa tujivuna kwa warithi wake huyu ambaye kazi yake anayoifanya ni kubwa, na tumuombeeni Mungu sana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amlinde, ampe kula la kheri, kila siku tuone maendeleo na tuone mafanikio. Sheikh Samir, sijui nani alokusudiwa Samir yetu wawili, Sheikh Samir Dhulfiqar, tukushukuru ndugu yetu, hii mada umeizungumza, mimi alikuwa nataka usinyamaze. Mimi ni tuko katika mapambano haya, lakini kuna vitu nimevisikia kutoka kwako leo hapa, nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu akubariki katika hilo, na mudiri wetu Mwenyezi Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi, kila saa, kila wakati, kila mwaka tuje tuone mambo zaidi ya haya. Na kwa hakika wallahi, kimoja kilichonifurahisha hii hudhuri yenu kwanza ni kubwa, kisha si kubwa tu, nyote mumekaa mwasikiliza. Hii jambo peke yake yulafitu nadhar, mumekaa kwa makini, mumekaa kwa utulivu, kwa wingi namna hii na kusikiliza, ni kuonyesha kwamba ni wapenzi wa haya. Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Kama nimekosea Mwenyezi Mungu atanisamehe, kama ni sawa Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tukielekea kuswali swala ya nini ya dhuhuri, kuna tangazo hapa la ijtimai ya tabligh itakayofanyika Dodoma, Masjid Gaddafi, tarehe 22 mwezi wa 9 2023. Ijtimai ya tablighi itafanyika Dodoma, Masjid Gaddafi, tarehe 22 mwezi wa 9 2023, na Amir Hassan huyu ndiye msimamizi. Kwa mawasiliano 0714 42 56 79, 0714 42 56 79 kwa maelezo zaidi namba hiyo. Inshallah tushiriki wote ili tuende tukapate fikra ya dini inshallah.
Yaa Salaam TV.